Tafadhali, tafadhali.
Stano bwana, mimi sitaki aibu. Nimechoka na hizi aibu kila siku.
STEPHIE, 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 nimekukosea, nilikosea, lakini sasa nimekubali makosa ilitokea na nilifanya makosa. Naomba tu nirudi.
Sasa hii unapiga magoti wakati mimi nikikubembeleza hukuona, unataka nifanye nini?
Nakwambia sikuwa naona mbele na sikuwa najua chenye kitakuja kutokea.
Hebu amka.
Over, over it to learn with your own lessons. Tafadhali usitake kusoma na lako, soma na la mwingine. Lakini KELLY, it seemed like you didn't understand the methali. Salimia watu kwanza.
Okay, watazamaji wenzetu wetu wapendwa, kwa majina ni KELLY MCA.
Hi everyone, it's STEPHIE here.
STEPHIE,
Yes.
watoto wamerudishwa
Bado hao ndio nataka.
kwa nini?
Mi hata sitaki makelele na watu. Hiyo tu kenye nataka ni hao watoto tu peke yake.
KELLY, why are we taking a lot of time discussing this issue ya watoto? Ya watoto, ya watoto, ya watoto.
Okay, we are not taking a lot of time since things are not the way we expected them to be. Ndio inafanya pengine hii maneno yajivutavuta kidogo, tuonekana kwamba tunakula muda mwingi kwa mambo ya kusolve issue once and for all.
Let me ask this question, eh?
Ask.
Your mom simuoni. Na umeshinda hapa hivi ukituambia she is on her way. Your dad alirudi ushago. Na wanasemanga saa zingine wazee huona mbali. Alikuwa ame sense this mess will come to happen.
Maybe unajua wazee sometimes vile umesema they foresee things in a way. So I don't know whether alikuwa ameona kitu kama hivi, mambo kama haya yatakuja kutokea, ndio akaamua kujiondoa mapema, akaachia mama aendeleze, aone whatever will come on his way ama her way, akuja aone what will be take place. Lakini kama mzee alikuwa ameona pengine vile haya mambo yanaendelea, yale ambayo yametokea, yeye alikuwa
So umemuita STEPHIE. Ni nini tunaongelelea?
nimemuita STEPHIE. Okay, STEPHIE nimemuita hapa na nia moja. Mimi ningekuja tu hapa nikiwa nataka nimwombe msamaha kwa yale ambayo yametendeka na yale ambayo yanaendelea kutokea. Juu sasa I've come to realize I'm in a big mess and I've lost everything. Not just almost, I've lost everything I was owning. Nimepoteza mali yangu, nimepoteza ndoa. So nimemuita tu hapa kama atakubali tuongee, tuelewane kwa mambo mawili matatu, at least ajaribu kuni understand na nifilie as per the situation yenye niko ndani saa hii. Juu sasa naona property sina, ilishaenda imepotea. Ndoa sina. Sasa hata watoto wenyewe ni alikuwa amedaisha nimpatie watoto ndio, lakini sasa juu sina namna, namuomba tu apate kunielewa. Hata kama tutaelewana, nimrudishie tu watoto wachukue. Juu sina any.
KELLY, first of all, unajua kitu inaniuma sana ni wakati nikijaribu kujieleza hapa mbele ya watu, wewe ulikuwa umenyamaza, uliacha wazazi wako wanihumiliate tu hivyo, na ulikuwa hata uumwi. Nakwambia wachana na mimi hizi vitu, cause nikiweka hizo vitu nilikuwa najua ni kwa nini nazipigania. Saa hii ona kenye sasa una, yani wacha kujihurumisha. Hii ni kitu yenye wewe ndio umeharibu hapa. Juu badala ulikuwa utumie akili yako, uliona akili yako haiwezi kukusaidia kabisa. Unajua mamako toka kitambo vile anakuaga. Kenye ilifanya hata nisiende nyumbani. Kwanza wewe ndio nakumbuka ukiniambia hakuna haja uende nyumbani, mimi ndo nakupenda na mimi ndo nimekuoa. Kaa hapa karibu na mimi, hakuna kitu itaharibika, which nilisikia na nikakaa. Ukinipatia zile documents nikuwe nazo kwa hima yangu, shida ilikuwa wapi? Saa hii sasa ulikuja ukaleta wazazi wako wakanivuruga, wakanivuruga, wakanieka mpaka mamako ananipiga. Mamako na babako wananitukana mimi malaya, surely. Wakati najua vizuri na fight ya right yangu na watoto. Na ulinyamaza tu. Saa hii sasa unataka nikusamehe nini surely?
STEPHIE, I just beg you. Hmm?
I just beg you, thinking of the past is the fear of the future. Saizi mimi nikisimama hapa hata hiyo heshima ya MCA sioni kama iko upande wangu. And is when I've come to be enlightened. Ndio macho yangu imefunguka.
But nilikuheshimu toka kitambo, ama mimi heshima yangu hukukuwa nayo. Mimi kunileta hapa kuniaibisha, ulifikiria nilikuwa nimefurahia?
Ndio, okay, ni sawa. Nimekubali yote, but I have come to realize kuna mahali nilikosea. So I'm just begging you. I'm begging you right now.
Mi kitu yenye nataka na kitu yenye mimi hata sijui nitaanzia wapi, kwa sababu watoto wangu ndio kitu inaniuma. Sijui future yao itakuwa aje. Hata siku moja wakikaa chini alafu wanaambiwa your dad alikuwa MCA, mlikuwa na kila kitu, magari mlikuwa nayo. We mwenyewe ndio umeleta hii kitu. Juu ungekuwa kama nyakati mamako alikuwa ananipiga ile vita kitambo, ulikuwa na mimi. Wakati umekuja kwa kamera ukanigeuka ukabaki na wazazi wako. Sasa hivi sasa mimi nataka nitengeneze nini? Unataka nitengeneze nini?
Are you rushing kwa STEPHIE juu sahii majina ya documents ziko under her? It's only her who can rescue the situation, right?
Yeah, it is true.
Are you rushing to her because you have a problem? Nakumbuka hadi mkimletea mizigo hapo hivyo mkamwambia toka kwa hiyo nyumba, tafuta pahali kwingine pa kuishi. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Mm-hmm.
Nakumbuka vizuri. And that's why I've said that vile nimeanza, sikuwa naona chenye kilikuwa kinakuja kutake place mbele.
But I warned you.
I had not seen that. Yeye alikuwa ameona labda, lakini mimi sikuwa nimeona. That is why I took the step which I took.
Wewe unajua uliona red flag lakini ukaassume mamako ako. Mamako ni kila kitu kwako mbele ya watu. Wakati mimi mamako siogopi kumwambia, alikubeba 9 months, yes, akakulea. Heshima yenye nampea hata ilifanya nisimpige juzi hapa, ilikuwa ni hiyo. But wewe nimekaa na wewe na nitakaa na wewe mpaka nizeeke. Unafikiria sahii nafikiria aje? Na feel aje sahii naenda kuanzia wapi?
Ndio maanake Steph, nimesema makosa ilitokea.
Nyakati nikikubembeleza kabisa nakwambia talk to your mom. Talk to your mom.
Makosa ilitokea.
Hukutaka labda niongee kama nimeshaona watoto wangu.
Nimekubali makosa ilitokea.
Nitaongea hizo zingine labda nikiona na watoto wangu. Kwa hata sitano sijui hata kama watoto wangu wako sawa.
Tafadhali.
You imagine the way mamake alinivuruga hapo. Unafikiria sahii hata watoto wangu wanafanyika aje? Hivi sahii venye alirealize documents hakuna. Unafikiria sahii anatreat watoto wangu aje?
Lakini
Kama mimi mtoto wa wenyewe nimemzalia wajukuu, nimekaa na mtoto wake hizo miaka zote. But hakuniheshimu, hakutaka kujua kama nimekaa for how long. Alinimaltreat akanifanya venye anaweza, alinivuruga akaniita majina yote. What of watoto wangu kama hakuna pesa? Hakuna chochote kenye sahii wanaweza. Hata si ajabu hiyo nyumba mkuje mtolewe. Nikikwambia hapana, sitaki, siwezi peana documents ni zangu. That's why nilikataa hiyo documents ni zangu. Juu wewe ndo uliniambia 1 2 3, mke wangu tunafaa kukaa hivi na hivi na hivi na hizi document naweka kwa jina yako kwa ulinzi ya watoto. But after that, juzi ulisema mwenyewe unataka kuandika mamako, nini nipe watoto wangu, nitakusikiza baadaye. Kwa sahii
okay, I've come to realize the mistake, my dear. Please. Mimi naomba tu unisikize na ushughulike ufanye maneno vile inatakikana.
Hata mimi ni binadamu na nina roho kama wengine.
Najua, najua, najua.
KELLY
Naam.
amekuuliza what if sahii mkuje mchomolewe kwa ile nyumba kama transfer ishafanyika,
Siamini hilo, maanake zile form za alikuwa kuna forms alikuwa assign za kufanya transfer ambazo bado hajasign.
lakini unajua shamba ni title deed.
Na gaidi siku zote atabaki kukuwa gaidi.
Yeah, ni title deed, yes. Ni title deed, yes.
What if her main issue hapo tu ilikuwa ni apate hiyo document, labda alikuwa na njia ya kufanyia transfer, mwenye alichukua mwenye sijui ni nani,
Akikili umeniaibisha, umenidhalilisha. Mi hata nashangaa ni nini tunafanya hapa shwari.
yeah?
Sidhani kama
Ni vile tu naheshimu mtu, lakini kuna vitu zenye na imagine nasikiani afadhali kai.
STEPHIE, tafadhali. Naomba uwe uvunjike kiurahisi.
No. Hivyo ndivyo ulinilazimisha nikavunjika kiurahisi nikapeana documents. Not knowing zinapotea.
Hata mimi sikutarajia zitapotea.
I wish I knew what was going to happen.
Hata si ndio hiyo sasa.
Singepeana hizo vitu. Wallahi mungenivuruga, munipige, muniue, singepeana hizo vitu.
In fact, I also knew ingekuwa hivyo. Ningefuata maneno yako.
Umekuwa ukinisikia juzi kuanzia ukutane na Violet na wewe mamako na babako. Sijui walikufanya nini, but walisema mimi ndo natumia dawa. Kama ningekuwa natumia dawa Stano, hizo vitu zangu ningekuwa nazo. Yaani mtu akupige huku na huku, yani hakuna mahali utageuka upate amani. Mwenye unafikiria anaweza kukutetea ndio pia amenyamaza kama vile mtungi imesimamishwa na maji, hakuna mwenye anaitikisa hapo mahali.
But STEPHIE, Violet was a third party in our family.
She was sahi yako, sahi yako.
She was just but a third party in our family.
Kitu inaniuma, sijai toka nje ya ndoa, na yeye anatoka wakati sijui, alafu bado anataka nifurahie.
Mbona uanze
KELLY, ungeingia kwa hii roho yangu ujue vile kumekaa, ungenipa watoto wangu hapa sasa hivi.
Sasa ukisema nilitoka nje ya ndoa, nilitoka nje ya ndoa kivipi?
Ulitoka nje ya ndoa, ulimuoa wapi Bayo? Ukienda mimi mkeo wa kwanza uliniambia mimi nataka kuoa. Did you inform me? Alafu unakuja unanivuruga na mwanamke mwenye simjui. Ukishanivuruga unafanya napoteza mali zangu hivyo hivyo. Alafu watoto wangu wakae vipi? Watoto wangu watakaa vipi sahii?
Naomba tutengeneza haya maneno. Nimekuambia yale yaliyopita tuachane nayo.
So how do you want her to help you?
Ilishafanyika sasa. Okay, mimi ningependa tu kwamba vile alikubali kwamba anaenda kunisainia hizo forms ya initiate process ya transfer hiyo vitu.
I can't transfer documents without my kids. Sijui venye wako, not unless niwaone. Na hizo documents zenyewe unataka nizitransform ziko wapi? Juu nisisikie ukiniambia nina copy.
Hizo mama atatutolea, mama atatupatia. Maanake mimi ndio nilimpatia, yeye ndiye mwenye nilipea, lazima azitoe.
Na watoto?
Mpaka ukaniambia unaenda kuandika mama yako. Tumefikisha sasa, unataka nikusalimie, nikusamee, wewe urudi kama mme mzuri kwangu. No, I was bad woman. I'm still bad. Have not changed yet.
STEPHIE, no human being is perfect. Kila mtu, hata shilingi iko na side.
Huwezi niambia sahii nikusamehee na hizi vitu zote zinafanyika.
Sikiza, hata shilingi iko na upande wake wa pili.
Inategemea ilitengenezwa wapi. Kuna zingine fake.
Hata shilingi iko na side yake ya pili. So, mi ningependa tu vile uliamua kukubali kwamba utaenda kunishughulikia hiyo maneno, tubadilishe hizo transfer, tufanye transfer na nini, tuache maneno mingi tafadhali.
There was an between ku change na watoto sijawaona. Mamako mwenyewe sijui uko wapi, Violet mwenyewe sijui uko dunia gani. Sasa mimi nitafanya nini?
Mama anakuja, mama anakuja.
Na mwite.
Did you see the mess Vayo did yesterday?
Hai.
Niliona, niliona Mr.
Uliona kila kitu?
Stano.
Unasema nini kuihusu? So many people warned you. I respect parents, lakini watu walikuwa naona hii kwa umbali, wanasema KELLY, hata kama tunaheshimianga wazazi, hapa hivi unapotea. What do you think, sir?
Enyewe mzazi ni mzazi, Stano.
Right now venye tunaongea hivi, I think you should be taking a lot of your time kwa assembly ukiangalia ukipigania wananchi.
Very true.
But siku hizi I see you taking a lot of your time kukuja hapa hivi kwa show. What's not happening?
Okay, kwa ajili ya mambo ambayo yameniandama na vile familia yangu imefurugika na mambo ambayo hiyo mizozo inanifuata huku na huku, ilibidi hata nichukue likizo.
Why is it that some of us huwa tunashuku you are not an MCA?
Mnashuku lakini mja confirm hilo. Saa hii kuna hii mambo, saa hii the world is digital. Unaweza fanyia kazi hata kwa nyumba. According to vile mnaelewana na bosi wako.
Lakini I think sittings, but I think sittings lazima uwe pale physically.
Ah, lakini wakati wa corona uliona watu wakienda physically kazi kweli? So, but my main reason kwamba nimerealize mahali penye mama alikuwa ananielekeza si mahali panafaa. That's why I've stepped backward.
But I warned you. Hapa hapa ndio nilikwambia. Wacha kulalia upande mmoja. Fikiria mara mbili mahali tumetoka. Fikiria tuko na familia. Kwa sababu wanawake wa kukuja huwa huwaelewi. But wewe uliona uko sawa, umefika.
You can do anything that pleases you, si ndio? Sasa sahii ona. Na hata nafikiri hata amekuja na mguu ama gari haijachukuliwa kwa sababu ule mwanamke ako hivi. Mwenye anaweza kubali kuvuruga nyumba ya mwenzake ako ready for anything. Sasa sijui, hebu muulize
Kelly. Ah.
Sidhani kama hiyo inaweza tendeka kwa huu muda mchache haraka hivyo, Stephy, vile unavyofikiria. Manake zile documents, title deeds, logbooks bado ziko na majina yako. So sidhani kama itakuwa rahisi yeye kubadilisha vile unavyofikiria.
ndio tufikie hizo documents zenye amechukua. Tutafanya aje?
Acha mama akuja, yeye ndiye nilipeana documents hapa. Acha akuja tuambie mahali documents ziko na akuja azitoe.
Uliona nikiwa nazo tena ulisema mimi nakuamia mali zako, mimi nakuibia. Hebu kumbuka you called me a thief. Ati first nikiwa hapa kitu cha kwanza ulisema mimi nakudandia. Aki KELLY, uliniambia mimi nakudandia.
Please forget about the past. Acha tuongee vitu ambayo inatupeleka mbele.
Hai.
Sawa?
Yaani hii mwaka ndio mwaka yenye sitawahi sahau. Sitawahi sahau kabisa kabisa kabisa. Yaani kwa muda kidogo hivi vitu zinafanyika ni kama zinafanyika kwa miaka 5. I lose everything in a twinkle of an eye. Hivyo tu.
Si ndio maana yake nimesema Stephy, hata mi nimeona I've lost everything. That's why I've come back to you.
Ukanileta hapa wakanihoji.
That's why I've come back to you.
Oh, mara mali ni zako and you know where we come from.
That's why I've come back to you before.
How we started everything ulijua.
That's why I've come back to you. Juu nimesha realize na nimefunguka macho. I want us.
What if mali irudi tena unigeuke? KELLY, unajua sasa mimi hata naogopa.
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Naomba turekebishe maneno.
Tafuta mamako, tafuta mamako. Umeniambia anaweza kuwa.
Mama anakuja, mama anakuja.
Atafute mamake akuje. Juu hata mimi sahii wananipea wasiwasi, watoto wangu watakaaje? Uliwalipia school fees?
Yes, ulikuwa unajua tu hiyo ni first priority.
Hey, KELLY, mimi nina wasiwasi lakini hey, hapa mahali imefika naona nikiogopa.
Mshahara ikiingia lazima.
Hapa mahali imefika Stano, mi haki sina amani. Imagine, yani hata kama ni kukula, kwanzia hii maneno ianze, I've not been myself. Aki. KELLY mimi aki
Violet.
Haiwezi kuja hivyo rahisi venye unafikiria.
Stephy, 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 naomba fanya hivi, fanya hivi. Stephy, niko tayari kupigia magoti.
Ai, hapana, mimi usinipigie magoti.
Utanisikiza?
Mimi si Mungu wako, mimi si Mungu wako, isifike hapo.
Tafadhali, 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 naomba tu kwa ruhusa yako,
Hapana.
kwa ruhusa yako, niko tayari.
Nikusamehe na sijui mahali watoto wako. Huyu mamako ni gaidi pamoja hata watoto.
Sawa, hiyo tu,
Mimi sahii hata naogopa surely sana.
hilo halitafanyika kwa sasa, hilo halitafanyika kwa sasa, hilo na kuahidi halitafanyika kwa sasa.
Mimi naogopa haki. Unajua mali ikienda sina uchungu vile kama vile watoto wakienda.
Okay,
Na venye ananivuruga hapa ndo naweza beba hata watoto waende nao.
hapana, hiyo sikuwe nayo wasiwasi. Mama akikuja hapa kila kitu itakuwa sawa. Mi naomba tu msamaha, na hata tayari niko tayari, niko tayari kuinama mbele yako.
Na venye huwa ananitukana, venye huwa ananitukana, mimi hapana.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Tano bwana, mimi sitaki aibu. Nimechoka na hizi aibu kila siku.
Stephy, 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 nimekukosea, nilikosea, lakini sasa nimekubali makosa ilitokea na nilifanya makosa. Naomba tu nirudi.
Sasa hii unapiga magoti wakati mimi nikikubembeleza huku unataka nifanye nini?
Nakwambia sikuwa naona mbele na sikuwa najua chenye kitakuja kutokea.
Hebu amka, mimi unaniaibisha.
Tayari, afadhali, pole, pole.
Ladies and gentlemen.